Asante kwa kuwa mwanafamilia bora wa kuendelea kutazama taarifa zote ambazo zinapatikana kupitia Mtevwe TV. Asante kwa kuendelea kuichagua, lakini ili uendelee kuwa wa kwanza kuzipata, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante. Tanzania bado tupo katika tanzia baada ya kuondokewa na mkurugenzi wa IPP Dr. Reginald Mengi. Dr. Reginald Mengi tunaona baada ya msiba wake kutokea, watu wengi wameguswa, wa Tanzania, wa Afrika. Alikuwa ni mfanyabiashara, lakini pia aligusa kila mtu. Aligusa mtu ambaye ni mlemavu, aligusa mtu kama ni mweusi, mweupe, wote aliwagusa. Lakini pia Dr. Reginald Mengi aligusa watu wengi sana. Dr. Reginald Mengi hakuwa mwanasiasa, na Dr. Reginald Mengi ni mtu ambaye alikuwa ni moja kati ya watu wazuri sana ambao walikuwa wanapenda kumuona mtu anathubutu kwa ajili ya kufanikisha yeye, moyo wake ulikuwa ukiridhika sana. Sasa leo ni siku yake ya kumsindikiza katika nyumba yake ya milele ambayo ataishi huko, kwa sababu tunafahamu kwamba wote sisi ni wakupita na hakuna ambaye atabaki, na namna ambavyo kila mmoja alivyopangiwa siku yake ya kuondoka. Sasa kuna taarifa kutoka kule ambapo kuna zoezi la kuaga mwili ndani ya kanisa la Kilutheri Tanzania KKKT. Mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alipata nafasi ya kuzungumza pale mbele ya umati wa watu ambao walijitokeza katika kuuaga mwili wa Dr. Reginald Mengi. Mwenyekiti wa Chadema kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania kutogombanishwa na kauli za viongozi hasa za kikabila na kidini, huku akiwataka viongozi kutafakari maneno kabla ya kuongea, kwani yanaweza kugawa watu na kuleta machafuko. Aidha, Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai amemwelezea aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni tanzu za IPP Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni mtu asiyekata tamaa. Mbowe amesema hayo Mei 9 alipokuwa akitoa salamu za rambirambi katika ibada ya kumwaga aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni tanzu za IPP Dr. Reginald Mengi iliyofanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Moshi mjini mkoani Kilimanjaro. Na mnukuu anasema kuna kauli zinasemwa sana watu kwa kweli zinakera. Kwa vile mimi si mnafiki, lazima niseme na nitasema hapa hapa mbele za watu. Tuna nchi moja ambayo tunastahili kupendana na kusaidiana, na kila mtu ana haki ya kumsaidia mwenzie. Tusikubali kauli za viongozi tuzigawe, na hasa za kidini na kikabila. Kauli ya kusema kuna makabila hayawezi kusaidia walemavu si vizuri na haitupendezi na wala haitapendeza kwa kweli. Tujitafakari tunapotaka kuongea maneno, amesema Mheshimiwa Mbowe. Aidha, Mbowe ametoa wito kwa kila aliyeguswa na msiba wa Dr. Reginald Mengi kuyaenzi yale yote aliyokuwa akiyatenda enzi za uhai wake, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kumwenzi mzee Dr. Reginald Mengi. Mzee Mengi ameshatangulia mbele za haki, hata haitajalisha tuzungumze mema kiasi gani kumuhusu, hatutamrejesha, ila tujitafakari na kuyaenzi yale aliyokuwa akiyafanya. Alikuwa mnyenyekevu na kauli zake zilijenga, kupatanisha na kuleta matumaini, lakini pia hakuwahi kukata tamaa, amesema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Miongoni mwa kauli ambazo amezisema ni kwamba kuhusiana na maneno ambayo baadhi ya watu wanayazungumza kwamba pengine hakuna makabila ambayo yanaweza kuwasaidia walemavu. Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mbunge kupitia jimbo la Hai amesema si vizuri kwa sababu unaonesha namna gani ambavyo wewe unagawa watu. Lakini pia ikumbukwe moja ama miongoni mwa kauli ambazo muasisi wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akizisema, watu tusipende ukabila na udini, tusiishi katika mazingira hayo. Ukabila na udini si mzuri sana kwa sababu una uwezo wa kuchafua hali ya hewa na kusababisha machafuko katika maeneo ambayo tunaishi. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuzungumza ukweli mbele ya umati, na chunga sana kauli ambayo unaizungumza mbele ya umati, kwa sababu Mheshimiwa Freeman Mbowe baada ya kuona baadhi ya watu wamenungunika na pengine wamekwazika na maneno ambayo yalizungumzwa, basi akaona si vyema kwa kutumia busara zake aweze kuzungumza, kwa sababu maneno yana uwezo wa kuharibu hali ya hewa.
Kipekee kabisa, na mnisamehe niseme jambo moja ambalo limetukwaza wengi, na kwa sababu sina tabia ya unafiki nitasema straight. Tuna nchi moja ambayo tunastahili kupendana, tunastahili kujengana, tunastahili kuheshimiana na tunastahili kumwona kila mmoja wetu ni sehemu halali ya nchi yetu. Tusikubali matendo na kauli za kibaguzi zikatubagua katika nchi yetu.
Tukapoteza Utanzania wetu, sifa ambayo tumejivunia kwa miaka mingi. Anapotokea kiongozi mwenye mamlaka wakatoa kauli ya kubeza kabila fulani, tukaanza kubaguana kwa makabila ama kwa dini, sio mambo mema. Lazima wote tuungane, kila mmoja kwa nafasi yake, tukakemea jambo hili. Tusianze kubaguana kwa itikadi, tusibaguane kwa imani, tusibaguane kwa makabila yetu. Tupendane na tutambuane kama Watanzania.
Na sisi tunamshukuru kwa sababu amekuwa mkweli, amezungumza mbele ya umati wa watu, amezungumza mbele ya mtendaji mkuu wa serikali ya awamu ya tano, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akiwakilisha serikali, kwa maana amekwenda kule kwa ajili ya kumuaga Dr. Reginald Mengi kwa heshima kubwa, kazi nzuri aliyoifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaamini kwamba mzee wetu Dr. Reginald Mengi umetangulia, nasi tupo nyuma yako, tutakufuata. Hakika hakuna mtu ambaye atabaki, sisi sote ni wa njia moja. Nikushukuru sana wewe mwanafamilia mzuri kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtevwe TV. Asante kwa kuiamini, lakini asante kwa kuchagua kuwa ndo kituo chako sahihi cha kupata taarifa zote. Mimi naitwa Salum Yasin. Chao.